Hayawi hayawi leo yamekuwa tayari, yamekuwa yes. Harmonize bana tayari ameshawapatia zawadi mashabiki zake kama ambavyo aliwaahidi kwamba leo saa 2 kamili usiku angeachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Single Again. Yes, amefanya kile alichoahidi, though nimeona video peke yake, sijaona short film, lakini bado tuna muda, si ndio eh? So nimekuja hapa kufanya recap ya kile nilichokiona, kwa maana ya video ya Harmonize, jinsi nilivyoiona, mambo yaliyokuwemo mule ndani, watu waliohusika kule ndani. Nimeona watu wengi kiukweli, video inavutia bana. Uongo mbaya bana, utakupeleka pabaya. Uongo haudumu, unakupa ushindi wa siku moja, ukweli unaishi milele moja kwa moja. Jinako huyo anasema. So yeah, nimeona video ya Harmonize Single Again na nimeifurahia kiukweli, nimeifurahia. Kwanza kabla sijafika mbali, nikukaribishe kwanza. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry bana. Niko hapa kwa ajili ya kuichambua video ya Harmonize inaitwa Single Again. Of course, watu walio single tunaelewana, lakini pia walio kwenye mahusiano yenye misuko misuko au misukosuko tunaelewana pia. Kwa hivyo nafurahi kuleta uchambuzi wa video ambayo ni video ya ngoma inayoeleweka na kila mtu. Watu wengi wanaenjoy sana ngoma ya Single Again. So I'm happy and I'm honored to do this. So yeah, kabla sijafika mbali, video inaanza hapa. Anaonekana Harmonize. Kwanza video vixen wa hii video ni Karen Simba. Yes, kama unamfahamu mrembo Karen Simba, basi ndo video vixen ambaye ametumika humu ndani kwenye hii video. I can tell kwamba Harmonize anapenda wanawake wenye nyama. Yes, nyama nyama. Ukimwangalia Kajala, mashallah. Ukimwangalia video vixen wa ngoma yake tuliofungulia mwaka wote, Feza Kessy, mashallah. Basi ukimwangalia Karen Simba pia, mashallah. Kwa hivyo utaona ni kwa jinsi gani Harmonize amechagua cast ambayo haitoki kwenye kile kitu ambacho anakiishi, kwa sababu ndo wanawake anaowapenda inavyoonyesha. Hii ni kwa mujibu wa watu waliofuatilia kwa uzuri mahusiano ya Harmonize, kuanzia kwa Wolper, tukaja kwa Sara japo si sana, tukaja kwa Brianna, tukaja kwa Kajala, mashallah. The more tunaenda mbele, the more tunaongezea nyama nyama, sijui unanielewa. So yeah, video inaanza hapa. Namuona Harmonize akiwa na Karen Simba wakiwa wanacheza PS. Naona ukimfunga mwenzio inabidi umpe kiss moja zito sana. Amina akikufunga ukishindwa inabidi utoe kiss moja zito sana. So yeah, hapa naona Karen ni kama ameshindwa. Kwa hiyo imebidi amkiss Harmonize. Inaonekana nyumba moja nzuri sana ya kifahari. Nzuri sana kwa muonekano. Nafikiri hizi ni nyumba zile za zamani zamani. Ndio wako ndani wanacheza PS. So yeah, lakini pia nimeona kuna kwaya ambayo ipo hapa na kuna watu wanapiga vile vidude kama makopo vinale ch, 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 ch. Yeah, nimemuona kaka yako Jafe. Oya dogo Jafe, si tuko hapa. Oya umekosa wewe. Ndio unamkumbuka dogo Jafe anaonekana hapa, lakini pia wanaonekana waigizaji wa kuchekesha wawili, hawa ni dwarf, kwa maana wale wafupi wafupi wanaonekana hapa. Tunaendelea. Karen anaonekana akiwa ameenda kupika. Harmonize ametoka nje kwenda kuongea na simu. Ile one day I used to call my mama to tell her that I'm falling in love. Yeah. So yeah, hapa ndo anaonekana ametoka nje kwenda kupiga simu, anaongea na mama while yule girlfriend wake yuko jikoni anapika huku anasikiliza muziki. Anasikiliza zile pods, anasikiliza simu kaiacha kwenye meza pale. So Harmonize ametoka nje kuongea na mama, si ndivyo? Amwambie kwamba ame fall in love, mama amwambie kwamba mbona mapema sana wewe ku fall in love. So huko anaendelea kuongea na simu. Kwenye simu nyingine hapa wanaonekana wako na wanakwaya na wakina Dogo Jafe wanacheza, ni indoor. Hii video ni indoor pamoja na beach, sehemu mbili zimetumika. So huku wakati tunazungumza tuko indoor. Huyu Karen yuko busy kupika, Harmonize yuko busy kuongea na mama. Karen anacheza namna hiyo. Wow, unataka mchezo wewe eh? Anacheza namna hiyo. Sasa Harmonize karudi ndani. Karudi ndani, inaonekana simu imeingia message. Huyu Karen simu inavyoingia message, nafikiri na yeye aliona Alirealize kwamba muziki umezima. So akawa anaenda kucheck simu ni message ya nani au aende kuipuuza alafu aendelee na muziki. Inaonekana message iliyoingia imeandikwa hivi: "Hey babe, I miss you. Can you come over tonight please?" Makopa mengi sana. Sa Harmonize kaiona na Karen anajaribu kumplease pale, haiko hivyo na nini. Harmonize kazira, katoka zake, huyo anaondoka kaenda nje, kwamba ndo kamwacha hapo. Sasa ndo kiini cha single, I'm single again kilipoanzia. Bro anaonekana kwenye sini hii baada ya kutoka nyumbani kule, ameenda zake beach, anacheza mpira na washikaji, lakini pia kuna sehemu nyingine anaonekana ana mawazo, anaenda zake sehemu nyingine ambayo imeamsha, anakuta watu wanacheza hapo, ameenda zake na yeye anacheza single again, I'm single. We, anapiga story na watu wa Masai na waona hapa safi kabisa. Umasai kaweka rasta nzuri sana. Ile kwaya yake imemfuata mpaka beach bana. Yuko na kwaya yake ile nilokuambia, wananyanyua mikono, yuko na dancers, anaendelea kucheza huku akisahau maumivu aliyokutana nayo nyumbani. Lakini kuna muda akikaa peke yake kama anamjia, so anakaa peke yake kama ana mawazo sana hivi. Anaonekana ni mtu mwenye mawazo kutokana na kile ambacho kimetokea nyumbani. Lakini pia alikuwa anawaza good moments ambazo walikuwa nazo na Karen, wakati wako pamoja, zile kutaniana, kushikwashikwa hizi six pack, wanacheka wenyewe. Basi anayakumbuka haya yote akiwa beach. Anaumia kweli kweli, anaonekana mtu mwenye mawazo. Lakini Karen pia huku anaonekana ni mtu mwenye kujutia kile ambacho kimetokea. Anaona kabisa mahusiano kuvunjika, yeye ndo amesababisha. Na yeye pia anakumbuka good moments au good memories akiwa na Harmonize, wanacheza basket, just to have fun. Ukiwa na girlfriend au boyfriend unayempenda, mtafanya vitu fulani hivi just to make yourself happy. So yeah, Karen anakumbuka na anajutia, Harmonize anakumbuka na anajutia vile vile. Harmonize akiwa beach, Karen akiwa nyumbani. Huku kwaya ikiwa inaendelea na maajabu yake, ikiwa inaendelea kucheza kweli kweli, dancers wanacheza, mara vup, ghafla binivu anatokea Director Kenny akiwa anakokota hii tunahitaji huu mkokoteni wa ice cream ukiwa una brand yake pale umeandikwa Director Ken. Anachukua ice cream anaenda kumpa mwamba, anamuona kama ana stress, ni kama anakumpoza vipi ndugu yangu. Ndo kile nilichokwambia asubuhi kwamba kuna hii wameiweka au ndo short film ambayo wanaisema. So ya hapa Harmonize anamuelezea, huku mkono mwingine kashika kitu anavuta, huku mkono mwingine kashika ice cream. So anakula ice cream alafu anakula kitu. Huyu mwamba anajiweza bana. Kenny Harmonize kamuuliza Kenny, sasa hivi ni saa ngapi? Kenny anamwambia it's almost saa 12 na huu muda sio mzuri kukaa beach. So twenzetu uendelee kunihadithia tukiwa njiani, I mean. So huyu Harmonize anamwambia unataka nikusaidie kusukuma hilo dude? Anambia ya nisaidie, si unajua hapa kuna mchanga sana. So yeah, anainuka anaenda kumsaidia Director Kenny. Wanaendelea kwenda huku wanakula story kidogo. Alafu mwishoni wametuandikia, do you think Harmonize will love again? So yeah, video inakamilika kwa namna hiyo ikiwa na swali mwishoni, unafikiri Harmonize atapenda tena? Yeah, wamemaliza hivyo. Ni video ambayo Director Kenny ndo ameiongoza kutoka production imesimamiwa na kampuni yake ya Director Kenny kwa maana ya DK Company Limited, lakini pia as we know audio ya hii ngoma ya Single Again imesimamiwa vyedi na DJ Tariko. So yeah, big shout to DJ Tariko, big shout to Director Kenny, big shout to Karen Simba, big shout to Dogo Jaffe na timu yake, big shout to dancers, big shout to choir ambayo imehusika humo ndani, and big shout to Harmonize of course. So hivyo ni vitu vichache ambavyo nimeviona kwenye video. Colors zimetumika kinoma noma, as you know Director Kenny ambavyo huwa anafanya. Makala mengi yametumika humo pia. So yeah, if you have time or you have to find a time, just go and check Sing Again video from Harmonize. Yes, inapatikana kwenye YouTube channel yake. Na kwa uchache tu mimi nimekufanyia uchambuzi wa kile ambacho nimekiona kwenye video ya Harmonize Sing Again. Sijui kama nikitulia zaidi, nikiona mengine mengi zaidi nitakuja kukujuza hapa hapa, lakini kama kija na short film itakuwa njema sana, nitakuja kukupa story hapa hapa kupitia Rick Media.
Kupitia hapa hapa E-Trending. I'm your girl Sarafina Jerry, of course, mimi ni Bintu Jerry bana. Kule Instagram nafahamika kama Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done. Bye.